Uongo kweli? Baba Levo huyu ni msela, mwenezi huyu ni msela, Zainabu yule ni msela, DC yule ni msela. Vijana wanachapa kazi na haiangushi nchi yao. Na nyinyi wasomi mkasome, mje mtumikie taifa hili. Hapo kuna wabunge, madiwani wako hapo, makatibu wakuu wako hapo, madaktari, mainjinia wako hapo. Msiposoma mtakuja kuilaumu serikali kwamba haiwajali. Soma, pambana, usonge mbele. Maisha yako ni mali yako binafsi. Maisha haya ni mali yako binafsi. Kazi ya serikali ni kuleta huduma, miundombinu. Shule zipo ndio, vyuo vipo ndio, umeme upo ndio, barabara zipo ndio, elimu madarasa ndio, afya ndio. Hiyo ndio kazi ya serikali, kuleta huduma kwenu. Asije mtu akasema akiingia yeye eti hii Kigoma itakuwa kama Ulaya. Ni mwongo. Akili ya kuambiwa, akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Hapo vipi? Mimi nitumie fursa hii, kuna watu kadhaa hatujawasikiliza, lakini Mheshimiwa DC wetu namwamini sana, ni DC mchapakazi sana, na huyu DC namfahamu akiwa Mbeya, alikuwa wilaya ya Mbeya mjini mwaka 2019 wakati mimi nakimbiza mwenge wa uhuru nchi nzima. Huyu DC ni mtu makini sana. Baadaye nikiwa mkuu wa wilaya wa Urambo, yeye alikuwa Kaliua, alikuwa jirani yangu hapo Tabora. Mimi nilipohamishwa kwenda wilaya ya Momba Tunduma, yeye akaja hapa Kigoma. Baadaye nimekuwa mkuu wa mkoa Simiyu na Arusha, yeye bado anachapa kazi kwa uadilifu hapa. Mheshimiwa DC, hongera sana kwa kazi njema unayoifanya. Naomba mumpigie makofi mengi mkuu wenu wa wilaya. Na ukiona mipaka inatulia ambayo inapakana na nchi jirani, maana yake viongozi wa umma waliopewa dhamana katika eneo hilo wamesimama madhubuti kweli kweli. Kulinda usalama wa nchi sio kazi rahisi, uongo kweli? Viongozi wenu wanafanya kazi kubwa, tuwaunge mkono. La mwisho, Mheshimiwa Baba Levo, sijui yuko wapi baba la baba. Baba la baba. Jambo la mwisho.